He is not limited to time. So inamaanisha kama ninataka kuwa sawa, nitembee na wakati wa Mungu. So I will not walk in the timeline of men, but I need to walk in the timeline of God. And that is why the Bible says, at the right time, I, the Lord, will make it happen. Kwa wakati unaofaa mimi Mungu nitaisababisha kufanyika. Hasemi wewe utasababisha ifanyike, lakini anasema yeye Mungu ataisababisha ifanyike. So kile ambacho mimi nafaa kujifunza ni kusubiri wakati wa Mungu. And that is where the problem comes in. Because now not so many people wait upon the Lord. Sio wengi ambao wanasubiri muda wa Mungu. Wengi wetu tunakuja kanisani looking for a right now blessing. We are looking for a right now miracle. We are looking for a right now breakthrough. Lakini Mungu sio Mungu wa a right now only. Sometimes he will make you wait. But when he's making you wait, there is a reason why he's making you wait. I wish I had a church today. Kuna wakati unataka Mungu akufanyie sasa na saa hizi, lakini Mungu kuna wakati atakufanya ungoje kwanza, kwa sababu kwa kungoja yako kuna vitu anatengeneza kwako. Anasema ngoja, kwa sababu maybe wengi tunaomba baraka ya saa hizi, but we are not qualified for a right now blessing. Talk to me, somebody. Sometimes you pray for a miracle, but you are not ready and equipped for a right now moment. So God will make you wait. Wakati Mungu anakufanya ungoje, sometimes he is working on your character. Kuna baraka ambazo haziwezi vumilia karakta yako. So Mungu atasababisha ungoje, ashughulikie tabia zako kwanza. I wish I had a church. Kuna watu ambao hawana roho ya shukurani sana, so Mungu atafanya ungoje mpaka wakati utajua kushukuru Mungu kwa kila jambo. Kuna watu hawana roho ya kuvumilia, so Mungu atafanya ungoje ili akufunze uvumilivu. Because there are some blessings that need character.